Shetani mwenyewe.
Mambo poa. Leo ni tarehe 30. Jana alikuwa anacheza mwanaume. Katolewa, sasa leo anacheza mwanaume halisi. Da Young Africa.
Yaani kuna mwanaume na mwanaume halisi.
Jana alikuwa anacheza mwanaume. Kapoteza. Sasa leo anacheza mwanaume halisi. Tofautisha kati ya mwanaume na mwanaume halisi. Mwanaume ni yule aliyelegea legea kidogo, yani tomboi. Mwanaume halisi kama Arnold Schwarzenegger. Ndio sasa ndio Da Young Africa. Ya, kwa kifupi wana Yanga na Watanzania tumeumia. Tulikuwa tunataka uzalendo, Simba hii mechi aishinde, lakini kashindwa. Siwezi kusema sio eti Ahali kacheza mpira. Ahali alikuwa inabidi abomolewe. Ahali mpira aliocheza jana angelikuwa ni Yanga angepigwa goli 7. Simba ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Inabidi serikali ya Jamhuri ya Muungano inayopambana, wachezaji wa Simba wote wapige fimbo.
Watandikwe viboko kabisa.
Nakwambia hivi, hata Kagere ingecheza na Ahali, Ahali angefungwa. Ahali anacheza hivi kama anatepeta. Ukuta wa Ahali Simba anautoboa goli hapo. Saidoti inapiga pembeni. Nilikuwa nataka niseme hivi. Ili Simba marudiano aende akamfunge Ahali, watoke hapa waende kwa burudoza Mwamposa wakanyage mafuta yale. Saido ana mapepo. Chama ana mapepo.
Yanawasumbua.
Wanarogana wao kwa wao. Haiwezekani kabisa goli hapo anapiga pembeni. Wale wanarogana. Huyu Kanuti akikanyaga mafuta ya Mwamposa wataona wale wana mapepo. Sasa sisi tunaingia robo. Ngoja tuwaoneshe wanaume halisi tunavyoingia nusu. Watu waangalie sisi.
Lakini shughuli bado hamjaimaliza. Nyinyi wenyewe bado mna kazi. Mnawacheka wenzenu lakini nyinyi kwenu bado unajua.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, wewe una milioni 1 unaenda kula chakula hotelini, utasema shingapi? So unajua utalipa. Mimi na uhakika hii mechi naishinda kwa kuwa Mamelodi Sundowns ni ya pili, Yanga ya kwanza Afrika. Anafungwa. Yaani atake asitake, Yanga kuna watu, ndugu mwandishi wa habari, kuna watu sitaki kuwataja. Yanga kuna watu wa Mungu.
Watu wanaofanya mambo yao sio wachezaji, sio wachezaji na benchi la ufundi.
Yanga subiri kwanza. Yanga tunafanya mambo ya kimungu, tunaswali, tunajenga makanisa. Timu yenye kibali duniani cha iliyopewa kibali duniani na Mungu, da Yanga Afrika. Kwa kifupi, Ahmed Ally, msemaji mkuu wa Simba, ni Mtanzania mwenzetu, ndugu mwandishi wa habari. Mimi namuonea huruma Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mwanaume ana ubongo. Ubongo wake utaharibika, unampa kibarua kizito Ahmed Ally. Sasa ataongea nini sasa hivi Ahmed Ally? Atazeeka ubongo, bado ni mtoto. Kila siku Simba inafanya vibaya. Kila siku inafanya vibaya. Watamzika makaburi.
Alisema wao ni watu wa maajabu na watafanya maajabu.
Sikiliza nikwambie, ndugu mwandishi wa habari, Simba ilivyoona ni mbovu, viongozi wa Simba kamsajili Ahmed Ally kwa ajili ya kuwabembeleza watabofungwa. Ni sawasawa na meli ya Titanic. Meli ya Titanic inataka kuzama, watu wanakufa kwenye maji. Kulikuwa kuna watumbuizaji wanaona watu wanazama, huku wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Huku nyimbo ya Sendioni inaimbwa. Hivyo. Kwa hiyo Ahmed Ally anawabembeleza washabiki wa Simba watarajiwa, marehemu watarajiwa. Kwa kifupi nataka nikiseme, mimi nasema hivi, uwekezaji wa Mo na uwekezaji wa JSM ni vitu viwili. Mo anaweka hela, ila kuna wapigaji Simba hawataki kusajili, wanawapiga promo wachezaji, wanamngangania Saido mzee Chama. Lakini uwekezaji wa Yanga, Yanga kwanza, viongozi wa Yanga wanapenda timu, injinia anaipenda Yanga kikweli. Yaani yuko raja zimalize kabisa na hela zake zote ziishe ili Yanga iende vizuri. Ya JSM, yani injinia anamfuata mchezaji mpaka kwake, mpaka mama yake anampa hela. Sasa kwa nini Yanga isiwe nzuri? Si Simba wana njaa. Hii ni aibu. Simba anaibisha nchi. Simba anaturudisha nyuma kimaendeleo Afrika. Simba nilikuwa naomba itolewe kabisa tuinue Azam.
Ahadi yako leo ni ushindi, mwanzo mwisho. Leo ni ushindi kabisa 100%.
Mimi mbili na kuendelea.
Goli mbili. Mwanzo ulikuonea huruma kukata mashine.
Ya mashine ni kweli ndugu mwandishi wa habari, hilo walinikamata wakaniminya. Lakini mimi niliposema wanikate mashine, mimi sijamaanisha mashine wanaijua yao. Mashine ni moyo. Nimesema wanibini korodani, korodani ni meno ya mwisho. Wao wakaweka matusi.
Bwana poa. Poa bwana.
Na mimi nashukuru pia wana Yanga, jazeni uwanja leo mapema, atake Mamelodi asitake. Hapa ni kwa Mkapa anakufa.